Mkuu wa wilaya ya Micheweni Khatibu Juma Mjaja amelishukuru Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kuwapatia zawadi ya vitu mbalimbali watoto mayatima ambao wanalelewa katika kituo cha kulelea watoto mayatima kilichopo Micheweni. Shukrani hizo amezitoa wakati alipokuwa akikabidhi zawadi hizo kwa uongozi wa kituo cha nyumba ya watu wema kilichopo Micheweni. Amesema ni jambo jema ambalo wamelifanya Jeshi la Polisi, kwani dini zote zinaeleza umuhimu wa kuwalea watoto mayatima.
Nitoe shukrani zangu kwenu, asanteni sana. Ndugu maafisa na watendaji tulioko hapa na wanafunzi, hili jambo ni jambo kubwa sana ambalo wenzetu leo wamelifanya. Ni jambo kubwa kwa sababu jambo hili linaambatana na kutoa zawadi ya usadaka kwa watoto ambao ni mayatima. Sasa unapozungumza suala la watoto mayatima, jambo hili limezungumzwa umuhimu wake kwenye dini zote. Dini zote zimezungumza umuhimu wa kuwalea watoto yatima. Kwenye dini ya Uislamu amezungumzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema yeye na anayemlea yatima, anayemhudumia yatima atakuwa pamoja naye siku ya Kiyama, kuonesha ule umuhimu. Na akatoa ishara, akaonesha vidole hivi viwili kwamba atakayekuwa pamoja na kumlea yatima, atakayemhudumia yatima, basi watakuwa pamoja siku ya Kiyama kama vilivyo vidole hivi viwili, kuonesha umuhimu wa kuwapa huduma watoto yatima. Kwa hivyo jambo hili ni jambo jema ambalo takriban kwenye dini zote linatoa umuhimu na kuwajengea.
Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, mkuu wa utawala Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba SSP Kiroge Anthony Warioba amesema jambo ambalo limefanywa na askari waliomaliza DEP mwaka 2021-22 ni jambo jema, ndiyo maana wameona ipo haja ya kuunga mkono jitihada hizo na uongozi ukalisimamia zoezi hilo.
Kwa uchache wao, tufanye nini katika kufungua mwaka wa 2025? Wakakumbuka kwamba kuna wenzetu, watoto wetu, wajukuu zetu ambao waliondokewa na wazazi wao, basi wakapanga siku, katoa hoja yao kwetu sisi viongozi, na mwisho basi kuwashika mkono kwa kadri ambavyo tutakuwa tumefikia.
Wakitoa neno la shukrani, Mzee Ramadhan Juma Shaib na mwanafunzi Saidi Ali Othman wamelishukuru Jeshi la Polisi kwa kitendo cha kiungwana ambacho wamekifanya kwa watoto hao na kuwataka kuendelea kuwafariji kila baada ya muda.
Kitendo mlichokifanya ni kitendo cha busara, cha hekima, cha huruma, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri.
Tunashukuru nyinyi kwa kutukumbuka, kwa kutuletea kile ambacho Allah amewajalia. Bali nasema na siku nyingine mkija mlete zaidi ya hivyo, ili tupate kufarijika zaidi kama tunapofarijika leo. Allah atawafanyia wepesi katika kazi zenu.
Zawadi ambazo zimetolewa katika kituo hicho ni pamoja na mchele, mafuta ya kula, mafuta ya kujipaka maarufu kama mgando, sabuni za kuogea, sabuni za kufulia, biskuti, juice, madaftari, miswaki pamoja na dawa zake, ambapo zaidi ya shilingi 500,000 za Kitanzania zimetumika. Kwa taarifa za ukweli na uhakika, angalia Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.